Ndugu abiria, tunaingia hotelini kwa ajili ya kupata chakula cha mchana na kuchimba dawa dakika ni 10. Tafadhali tuzingatie muda. Chimba dawa, funga chakula, rudi ndani ya basi, tunaendelea safari.
Hapa ni Mwananchi Digital. Karibu sana mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, na leo tuna exclusive interview, lakini kabla ya kuanza nataka nikupe background kidogo kuhusiana na hiki ambacho tunaenda kukifanya. Kuna kitu ambacho sasa hivi kinatamba sana kwenye mitandao ya kijamii kinaitwa memes, yani picha fulani hivi ambazo zinaenda sambamba na maneno ambayo yanakuwa kama ya kuchekesha hivi. Kwa mara ya kwanza kabisa memes iligunduliwa mwaka 1976 na jamaa mmoja ambaye anaitwa Richard Dawkins, na sababu ambayo nafanya mpaka nikupe hii historia ni huyu jamaa ambaye siku za hivi karibuni ameweza kutrend sana na kuonekana katika memes nyingi, yani ile ndugu abiria, ndugu abiria na vitu vingine kama hivyo. Nimekutana naye hapa, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na yeye na imekuwaje kwaje mpaka picha yake ka trend. Mjomba, nakuaje?
Safi ma. Mambo vipi?
Bwana fresh. Watu wanatamani kujua jina lako kwanza kamili.
Mimi naitwa Waubani Mohamed Linyama, dereva wa kampuni ya NEWFORCE.
Dereva wa kampuni ya NEWFORCE.
Yeah.
Picha yako imetrend sana ambayo inakuonyesha wewe ukiwa umeshika microphone, umevaa miwani, upo kwenye gari na imewekewa maneno mengi ya tofauti tofauti. Ile picha ilipigwa na nani?
Ile picha ilipigwa na dereva wangu anaitwa Farani Kindole. Alipiga ile picha na akaweka status kwenye simu yake kawaida, na kuna mtu nahisi alichukua kwa sababu ni picha ya muda mrefu, ina miaka 4.
Picha ya miaka 4, lakini sasa hivi ndo ime trend. Unaona kwa nini? Yaani muda mrefu sana, zaidi ya miaka 4, alafu picha sasa hivi ndo imekuwa kubwa, yani upiti kwenye status ya mtu pasina kukutana nayo.
Sijajua ni kwa nini imekuwa ina ukubwa hivyo, ila ni picha ya muda mrefu na mimi nimekutana nayo kwenye mitandao mingi sana imerushwa.
Pale watu wanatamani kujua pia ulikuwa unaongea kitu gani, kwa sababu ulikuwa unaonekana umeshika microphone na kila anayeingizia maneno yake ya kuchekesha na chekesha. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakizungumza wakati ule?
Ya, nilikuwa naongea na, nilikuwa tumeingia hotelini Mafinga, nilikuwa nawatangazia ndugu abiria, tunaingia hotelini kwa ajili ya kupata chakula cha mchana na kuchimba dawa dakika 10. Tafadhali tuzingatie mida, na tukitoka hapo kituo kinachofuatia cha kuchimba dawa ni mkoa wa Morogoro. Hivyo tushuke wote tuchimbe dawa na tufunge chakula tuendelee na safari.
Neno ndugu abiria pia lilikuwepo kama vile ambavyo linaonekana.
Lilikuwepo.
Ulikuwa unatarajia siku moja utakuja kuwa maarufu hivi kama ambavyo upo sasa hivi, kwa sababu kila mtu kila sehemu ni ndugu abiria, ndugu abiria, ndugu abiria?
Ya, sikutarajia kutokea kitu kama hicho, na mimi nimeshangaa sana kukutana na kitu kama hicho.
Wengine wanaweka zile memes za vichekesho, mwingine anasema kwamba ndugu abiria, kuna yule aliyesema nina kitambi cha bia, sasa yuko upande gani ni mwage. Hazijawahi kukusumbua labda ukakutana nazo ukakasirika na vitu vingine kama hivyo?
Ya, kukasirika, unafika sehemu unakasirika afu inabidi ucheke kwa sababu ni mtu ameamua kuandika hivyo, yeye kaandika. Kwa hiyo unafika sehemu unaziangalia tu, unacheka, unaacha hivyo. Japo mimi zinani upande wa pili zinanichafua. Kuna watu wengine wanasema oh, gari limefeli, naenda kwa mwaga kitonga vile, ile inaniharibia. Yeah.
Sawa, ndugu zako labda watu wako karibu, mara ya kwanza wanaona hii walikutafuta na wakawa wanasemaje?
Yaani ni wengi walinitafuta, pia walikuwa wana hofu kwa sababu ile kitu watu wengi mara ya kwanza ilivyopita ile ndugu abiria ya kuingia hotelini, watu kila mtu akawa anaeleza la kwake. Gari imefeli, sijui tunaingia Kitonga, naenda kwa tumkiza mtoami hivyo. Alafu imefika sehemu kinachoniumiza zaidi, juzi anasema mapenzi yamenichanganya, natamani nife. Lile imeleta kidogo changamoto.
Mapenzi yamekuchanganya, natamani ufe. Imeleta changamoto kwa sababu gani? Kwa nini imeleta changamoto? Ni kwamba unachanganya kweli na mapenzi au ni
Ya, mapenzi yakikuchanganya ina maana huwezi kufanya kazi. Na mimi mapenzi hajanichanganya, ndio maana nafanya kazi.
Kwa hiyo ile halina ukweli na ndo pekee ambalo linakuchanganya pia hata wewe mwenyewe.
Hilo hata mimi pia linanichanganya kwa sababu pia hata wife nyumbani pale anaweza akafikiri labda kuna mchepuko umenichanganya, ndio hivyo natamani kufa. Sasa kumbe sivyo hivyo.
Sawa, memes zimekuwa nyingi sana. Wewe ipi ambayo imekufurahisha? Ambayo uliona ukasema da, ukafurahi ukacheka, ambayo uliona kwenye zile kati ya zile?
Mimi katika zile nilifurahi, kuna mmoja aliandika abiria, nilikuwa nimelala hapo, wakasema abiria, sijalala, niko njia nafikiria kwenda kwenye Arusha kwenye matuta ya Igawa. Lile ndo lilinichekesha sana.
Na ambayo wewe unalikumbuka lilikukera na kukuudhi, yani unaona da, sasa hapa mbona kama watu wanapitiliza hivi.
Ah, hilo kunikera na kuniuzi hayo ya kusema sijui gari limefeli breki, sijui gari inaenda kuingia wapi, inaenda kutumbukiza mtaroni, ile sio nzuri. Ile sio nzuri.
Tuweke sawa kidogo historia yako ya udereva. Ni muda gani ambapo upo kwenye hii kazi, ili tuwatoe wasiwasi hata wale watu pia ambao wanakutana na zile memes wakikutana na wewe kwenye safari zao?
Udereva mimi nimeanza kuendesha basi nimeanza 2003. Mpaka leo hii nipo barabarani naendesha basi.
Zaidi ya miaka kama 10 na ngapi hivi?
Ndio piga hesabu kuanzia 2015.
18.
Yeah.
18. Kwa hiyo wananchi hawatakiwi kuwa na wasiwasi kabisa kuhusiana na zile memes.
Yaani ukienda, mimi naendesha sana basi la Tunduma, abiria nje huko nafikiri wengi wananifahamu.
Hivi madereva kuna changamoto nyingi ambazo mnakutana nazo. Kitu gani ambacho wewe ulikutana nacho mpaka ukasema sasa hawa abiria sasa wanataka wanipande kichwani? Yaani changamoto ambazo abiria wanazileta kwa madereva. Ipi ambayo unaikumbuka mpaka leo?
Yaani abiria mzuri akifika. Abiria ukiendesha gari polepole anakuona wewe ni tatizo, ukiendesha gari mwendo kasi pia wewe ni tatizo. Kwa hiyo inafika sehemu abiria inatakiwa umchukulie ndivyo vile alivyo. Ukisema umchukie uwezi, ukisema umfanyie, yani inaenda hivyo. Yaani tunamweka 50-50.
Hivi bosi wako ambao unafanya naye kazi kwenye hii kampuni ya NEWFORCE alivyoona zile memes zinasambaa au zilivyomfikia yeye, alitoa neno gani?
Yeye juzi nilimpigia simu nikawa nataka niende karipoti kwenye vyombo vya habari kwa sababu watu wananichafua, pia wanaichafua kampuni yake. Ehe, alafu pia nilikuwa nataka niende nikatoe ripoti polisi, hivyo tuendelee kuwatafuta watu, lakini akaniambia tuachane nayo. Pia unajua sisi tuna changamoto ya kibiashara na kampuni ile nyingine kule. Kwa hiyo tunafikiri labda kampuni zingine inaweza kuwa labda inaandika vitu kama vile kutuchafua.
Au hauhisi kama zile memes zimeleta umaarufu sana kwa kampuni yako na hata wewe ambao linaweza likawa ni sababu ya kufanya biashara iwe nzuri?
Hiyo imeleta changamoto yani kwenye kampuni yetu. Watu wengi pia nimepokea simu zao, wanatamani kuniona, wengi wanatamani kunijua. Pia kitu kingine nimeangalia jana, nimekuta kuna tangazo la watu wa insurance wametumia picha yangu kutangaza.
Auto insurance umetumia picha yako kutangaza.
Yeah.
Hii sasa walikubaliana na wewe au ilikuwaje?
Hatujakubaliana na mimi, wao wamechukua tu wametangaza, na hii leo nilikuwepo kwa mwanasheria, mwanasheria yangu nafikiri anashughulikia hilo.
Okay, sawa. Kwa hiyo tayari umeshafuata taratibu zote za kisheria ili kuhakikisha unapata haki yako.
Ni ya.
Nini labda ambacho unakidai sana kwenye hiyo kampuni ambayo imetumia picha yako kufanyia matangazo?
Ya, unajua kurusha picha ya mtu bila ridhaa yake mwenyewe ni kosa. Pia kufanyia matangazo picha ya mtu bila mwenyewe kukubaliana ni kosa. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa mwanasheria atakaa nao kwa ajili ya kuniweza kunilipa.
Kwa hiyo tunaona fursa pia kutokana na hii hizi memes ambazo zinatembea kutokana na wewe vile ambavyo unaonekana kwenye gari.
Ya, ni kweli nilipata fursa kubwa.
Ndio. Vipi kuhusu mke wako tuseme ambaye amezishuhudia memes kadhaa zenye yeye amezishuhudia kwanza au bado? Watu tunaenda kwenye
Yeye amezishuhudia, alafu pia ile inayosema mapenzi yamenichanganya hadi natamani nife. Ile alikuwa anajaribu kuniuliza ni nani ambaye amenichanganya. Lakini kwa sababu mke wangu ni muelewa, alijua tu mambo ya mitandao.
Lakini sasa hivi wameelewa.
Ameelewa, yuko vizuri, ana shida.
Hivi natamani nijue pia watu wako ambao unafanya nao kazi. Namaanisha ambao unafanya nao kazi katika kampuni hii. The first time wameona. Wewe ni nani kwanza aliyekushtua kwamba bwana memes yako sasa hivi imekuwa kubwa na kila mtu anaiangalia?
Kuna kijana mmoja tuko naye hapa pia ni mdogo wangu anaitwa Farani Kindole. Alionipiga picha na ndio alikuwa wa kwanza kunitumia. Yeah.
Na yeye ndio alikwambia bwana sasa hivi umekuwa mkubwa sana.
Ameniambia nimekuwa star.
Sawa, sasa hivi kweli umekuwa star. Tunamalizia neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi wa Mwananchi. Sasa hivi maanake wana mashabiki, neno la mwisho kwa mashabiki. Kwanza una mpango wote wa akaunti ya Instagram labda watu wakufuate kule?
Ya, nafikiria kufungua.
Bado lakini hujafungua.
Sijafungua.
Na utatumia jina gani pindi ambapo utafungua ili watu watakaoangalia hii wakujue na kufuata?
Hiyo jina langu mimi natumia Waubani Linyama. Ila watu wengi wananijua kwa jina la Linyama, sasa ndo jina maarufu.
Waubani Linyama. Sawa, Waubani, kuna watu ambao wanatamani kujua wewe katika swala zima la michezo. Wewe ni shabiki wa timu gani Bongo?
Mimi nashabikia Simba.
Simba Sports Club tarehe 25 wana mechi dhidi ya Yanga, fainali ya kombe la Azam Federation. Wewe una nini? Kwa sababu mechi ya juzi Simba lilala kwa bao moja.
Ah, hii safari sisi tunawapiga. Tunawapiga. Tuna tatu zetu pale. Ya.
Kuna mpango wote wa kuwatengenezea ndugu abiria, tunaelekea Kigoma kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kaeni tayari.
Ya, wakinifuata tunaweza tukatengeneza, hamna shida.
Ndugu abiria ndio slogan kubwa sana kwenye memes sasa hivi. Kila unapopita kwenye status yako Instagram, kitu ambacho nakutana nacho ni ndugu abiria anateswa na mapenzi, ndugu abiria sasa naenda kuwamwaga, ndugu abiria aliyesema na kitambi cha bia na vitu vingine kama hivyo. Nimekutana na Waubani Linyama ambaye ndiye mwenye ile picha anaonekana pale akiwa ameshika microphone pamoja na miwani.
Linyama.
Tukasema sisi kama Mwananchi Digital jambo pekee ambalo unaweza kulifanya ni kumfuata na kupiga naye story. Umesikia mambo mengi sana. Endelea kulike, share na comment, dondosha comment yako, lakini pia subscribe kupitia ukurasa wetu wa YouTube tunatumia kama Mwananchi Digital. Mimi ni Mbunda BM, mpaka wakati ujao, asante. Nyuma ya kamera alikuwepo Eddie. Ndugu abiria, tuko vizuri?